Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ndio Dr. Baka aliponipa zile siku, basi kidogo nikawa naona mabadiliko ambayo yaani mimi mwenyewe nilikuwa niliamini kabisa ipo siku mimi hata nitakalia hata kibaiskeli, japo saizi nimelala na nageuzwa nafanywa hivi nataka kulalia kuna nasaidiwa, lakini niliamini kama ipo siku nitakalia kibaiskeli nitaotea jua. Basi ndio hivyo, ikafika wakati Dr. Baka akaja kuniruhusu alikuja kuniruhusu, lakini kuniruhusu kwenyewe yeye aliniruhusu kama nikiruhusiwa basi nisiende mbali, kwa sababu anahitaji niendelee kufanyiwa check up pale. Baada ya siku kadhaa nakuja kuchekiwa pale, lakini sasa shida ikawa pale pale, kwa sababu ndugu zangu wamepanga.
Ah, hivi pale mama na dada ilibidi wapange chumba.
Wamepanga sasa.
Nyumba ya kawaida au hotelini? Chumba
Nyumba ya kawaida tu, unachukua tu chumba kimoja, pigwa 60 pale basi.
kwa mwezi. Wanapika hapo pembeni. Nafikiri ilikuwa idea nzuri, tungeshindwa kukaa guest tungefeli.
Ilikuwa ngumu sana.
Okay.
Ikabidi pale walipoturuhusu basi ndo tukaenda kule ambako mama na dada wamepanga.
Aha, sasa umetoka hospitali mkaenda kwenye kageto ketu kakibaa sasa.
Tunaelekea. Tunasikilizia zile siku zikifika basi.
Kwani alisema siku ngapi?
Pale tulikuwa tunapewa baada ya wiki moja.
Aha, sasa wamekutoa udini, ikabidi urudi kule. Na hii ni kwa sababu wameona Luna yuko sawa kidogo.
Wameona kidogo yupo sawa, na pale naweza kumpisha mtu mwingine akalazwa pale ambaye yupo na hali ile niliyokuwa nayo mimi mwanzo.
Ah, okay.
Ndio.
Tumefika kwenye chumba, yuko dada, yuko mama.
Pale tukatulia pale, tunaendelea kuhesabia siku hizo. Ilipofika siku, kwa sababu kule unaporudi nitakiwa urudi na 30,000 ya kumuona dokta.
Ya kumcheki dokta.
Sasa issue ipo pale na hela ishatumika, kwa sababu pale tunapoingia tu pale tuliambiwa nitakiwa milioni 2 pale, milioni 3, tuziache pale milioni 3 ndio. Sasa pamoja na ile hela kutumika sana, alafu hakuna ile hela inayoingia, basi pale ndio ikatuia vigumu sisi hata kupata shilingi 30,000 ya kurudia kwa dokta. Tukiomba msaada basi, hata tukijaribu kuomba msaada kwa mtu yoyote basi inakuwa haina fasta zaidi ya maneno. Pale unakuwa unaletewa maneno, basi hakuna chochote kinachoendelea. Ikabidi tukaze pale, kinachotakiwa pale ni kutafuta ile ya pango pale.
60,000.
Tupate 60 ya pango.
Hapo tumeshaga ili tena kwa dokta atuone.
Kwa gai kule tushagaili tayari, kwa dokta tushagaili tayari.
Hali yake Luna hapo ikoje?
Ipo njema kwa sababu pale kuna manesi ambao walikuwa wananitembelea pale, wanakuja kuniona, wananishauri kama imeshindikana basi mjitahidi siku fulani mje, kama ikishindikana hivyo hivyo. Na wao wanachokifanya pale, kwa sababu wana maduka yao kwa nyumbani nini, basi wanakuwa na zile dawa tunasaidiwa ndio kupitia wao.
Nakuletea dawa. Okay.
Au kuna wengine walikuwa wanajitoa hawapigi ile hela yenyewe, tunapewa tu nani kama msaada fulani tunasaidiwa, toa kidogo, basi maisha yanaenda, unaona anazidi kubadilika mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Ikafika wakati sasa ni kujiongeza. Tutafanyaje? Tutakaa tulipie hela alafu hakuna chochote tunachokifanya huko? Hapana, tutakiwa kujiongeza. Sasa hapa tutafute hela ambayo inaweza kutusaidia tukarudi Ikelu nyumbani. Ndio ikabidi tuondoke
Mlipataje na
ile hela, na maana kwamba kwa sababu pale ni kwa mimi na dada, ikabidi dada aondoke arudi nyumbani, dada aondoke arudi nyumbani kutafuta ile hela ambayo inaweza kutufanya sisi tukarudi.
mrudi, ikabidi dada arudi huku tena kupambana.
Ndio kile kile kidogo tulichokuwa nacho, ambayo ile hela ndogo tuliyokuwa nayo ikabidi tumpe dada apate nauli arudi nyumbani, aje atafute nyingine yenye kuturudisha sisi wawili.
Aje huku. Nipitishe dada alipofika Makambako.
Alipofika Makambako basi aliendelea na harakati zingine za biashara za kujishughulisha kutoka kufanya nini mambo.
Nyi mko kule mnasubiri.
Tupo kule tunasubiri na anajitahidi kututumia hata shilingi 2,000 tu mradi sisi tule, maisha yapate kwenda.
Ili mradi tule.
Tumekaa kule Basi dada kawa kidogo amepata kahela kidogo, basi hapo kanaweza ile hela ambayo inaweza kuturudisha sisi huku, lakini tunarudi vile tukiwa kwa Dr. Baki hatujarudi.
Si tutakiwa turudi tena akatucheki.
Ndio hivyo. Lakini nashukuru kuna ndugu yangu mmoja ambao ni wa upande wa mama. Ule kakaangu alikuwa anaendesha gari lori, haya malori makubwa. Akawa anatoka Dar na kuja Njombe kubeba viazi. Oh, yule pale ndo aliyotusaidia akasema sasa hii hela ambayo nataka kuitunga kuleta huku, kinachotakiwa kufanyika hapa ni mimi kujitoa. Kuna kitanda hapa unaweza kalala udogo akatulia mwenyewe, mama unaweza kukaa kwenye kitanda hapo, basi ukalala hapo tukafika nyumbani. Basi akanisaidia kwa vile tuka nani, ilipofika siku ya pili akaja na gari lake pale akapaki kwa, akatafuta gari dogo akaingia mitaani akanitafuta, akatutafuta pale, akafika pale wakanibeba na ile gari dogo. Ile gari dogo hela na inatumika ile ile ambayo itakiwa tutumie sisi kwenye usafiri ule wa moja kwa moja mpaka nyumbani, kwa sababu naamini ile hela ambayo inatumika kututoa kule kutuleta barabarani alipopaki lori, basi ni ile hela ambayo itakiwa ituchukue sisi hapa kuturudisha nyumbani. Lakini nashukuru brother atusaidia vizuri, tulipofika pale tukaingia kwenye gari.
Yaani kutoka mlikokuwa mnakaa mpaka barabarani ilikuwa ni shilingi ngapi?
Pale ilikuwa inatugharimu mpaka ilikuwa kwenye 15,000.
Ilikuwa parefu eh?
Pale kwa sababu ni zile chocho tu.
Okay.
Unajua kule nyumba nyingi tofauti na huko.
Huyo bro ni ndugu yenu aliyejitolea kukusafirisha?
Ni ndugu yangu mama mdogo.
Mtoto wa mdogo huku huku Ikelu.
Ni wa kule upande wa ni wa mama, lakini wa kule wa maeneo Balamaziani.
Ah, okay. Alikuwa anajua kama uko pale, alikuwa anaelewa.
Alikuwa anaelewa ndio, na ndio tulikuwa tunashirikiana.
Okay.
Kile kidogo ambacho ilikuwa nao wanapata ilikuwa wanaleta.
Alikuwa hajatutupa.
Tulikuwa pamoja ndio.
Tukafika mpaka barabarani. Uko na mama.
Barabarani tukasaidia, wakanisaidia, nikanipakia pale. Nikalala kwenye kitanda na mama akakaa kwenye juu, kwa sababu pale vitanda vilikuwa viwili, chini na juu. Basi mimi nikawa pale, mama yuko juu, basi akaamsha pale, kaondoka kurudi Makambako. Narudi Makambako, sawa, tulitembea siku nzima, tulitembea usiku mzima ulisha, kwa sababu pale ilikuwa ni taratibu, mimi naumia.
Haiwezi kwenda gari mbio mbio.
Ikienda mbio pale itanirudisha tena pale, utabaki pale. Kwa hiyo ikabidi mdogo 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 mdogo, siku ya pili tunafika asubuhi ya siku 12 tunafika huko kutoka Dar huko. Basi tulipofika, tulifika, hatukufikia Ikelu moja kwa moja, tulifikia Yamkena pale kwa dadangu.
Ah, sister yetu mwingine yuko Liamkena.
Ndo huyo ambaye
Aha, okay, ambaye alikuwa amekuja kupambana.
ndio
Okay. Sister alikuwa ameolewa.
ndio akaomba tu mimi nitulie pale, kwa sababu huku nyumbani hata mazingira yenyewe hayajawekwa sawa, inabidi mimi nitulie pale.
Okay, nipitishe. Ah, utulie.
Mazingira hayajawekwa sawa vipi? Uwanja wenyewe haujakuliwa, nyumba yenyewe ndio hivyo, tangu tuondoke na miaka hapakuwa na mtu mwingine, kwa sababu mimi mdogo wangu mwenyewe alikuwa kwa shangazi yangu pale, alikuwa anaishi kwa shangazi yangu. Basi mimi nikatulia pale kwa dada, nikatulia kwa dada kwa mwaka mmoja kaisha.
Pale pale kwa sister. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea ni nini pale kwa sister? Unatibiwa au unafanyaje?
Ni pale sikuwa natibiwa na ila nilikuwa naitumia ile ile dawa ambayo nimetoka nayo kwa Dr.
Kwa Dr.
Baki.
Baki ambayo ilikuwa unaikunywa kila siku. Ni vidonge au kitu gani?
Ni vidonge tu ambavyo nilikuwa navitumia kila siku, kwa sababu tulitoka navyo huko tuliandikiwa ilikuwa ni dozi nzima pale.
Ah, kwa hiyo walikupa dozi ndefu au huku tulikuwa tunaendelea kununua tukipata hela?
Walinipa ndefu, lakini sasa ilikuja kuisha.
Ikakata.
Najua hata kama ikiwa ndefu inakuja kukatika. Kwa hiyo ikaja ilipokata basi ikabidi sasa ile kujiongeza tutafanyaje? Dawa tushaandikiwa ni hizi hapa.
Ilikata baada ya muda gani?
Ndani ilikuwa ni ndani ya wiki tatu.
Wiki tatu tu ishaisha.
Ndani ya wiki tatu, kwa sababu pale unakuwa unameza mwanzo mwisho, asubuhi, mchana, jioni.
Nini ulifanya Luna baada ya wiki tatu kuisha?
Baada ya wiki tatu kuisha, kwa sababu dadangu pale anaendelea kupambana, mama ndio hivyo ana kazi muda wote, nitakuwa ananiangalia mimi pale. Basi ile hela kidogo ambayo anaipata ndio anaenda kutafuta zile dawa, anaenda kwenye maduka ya jumla kule anatafuta zile dawa.
Lakini tunatafuta hivyo hizo dawa, nikiwa mimi bado nipo pale nahitaji msaada, labda ningeenda kuchekiwa popote, yani kwenye hospitali yoyote ile kidogo nikafahamu hali yangu inakwenda vipi, lakini hilo ilikuwa ya kufurahisha kwa sababu hakuna hela na hakuna msaada wowote. Dadangu pale ndo akawa anapambana kunisaidia hivyo, akipata hela kidogo naenda kuchukua dawa naendelea kumeza. Hiyo ni 2016 ndio na saba ndio huko.
Kwa 2017.
2017 ndio.
Okay.
Basi akawa anapambana vile vile, ikafika siku sasa tunaona turudi Ikelu. Hapa tunazidi kusogea
Kwa nini?
na kinachosababisha yani ni vile tu, yani pale kwa sababu na mimi kwa sababu mimi pale kidogo nafuu nao, lakini sasa nitakiwa mama afanye kazi ambayo itanilisha mimi.
Kwenye kuhangaika tu, yani maisha tunatafuta unafuu.
Dada haweza ana familia pale.
Dada alikuwa na watoto pale.
Ndio.
Kwa inabidi bibi mkubwa ndio aje apambane sasa.
Sasa mimi huko akiniacha nalala huko ndani, akiendelea akienda kupambana huko akapata kibarua hata shilingi 200 200 hizi, basi akipata hizo zitasaidia hizo, maisha yataenda.
Ndio.
Na hicho ndicho kilichokuwa kinatakiwa kufanyika na ndicho kilichokuja kufanyika.
Tukatoka Lyamkena tukasogea Ikelu kwa mama.
Kuelekea Ikelu kwa mama ndio.
Nipitishe tulivyofika hapa.
Tulipofika hapa basi, tulipofika hapa kwa sababu tayari ilikuwa tayari kuna watu ambao yani ndugu ambao tuliomba waje wasaidie waletwe kwetu hapa, waweke mazingira safi tufike. Tulipofika hapa basi
Kwa sababu pia si mliondoka siku nyingi kidogo, majani majani kidogo, ikabidi usafi.
kwa mengi ukipita hapo ndugu yangu unaweza usionekane sana.
Polini kabisa. Ehe.
Tulipofika hapa basi nikashushwa hapa kwanza kwa sababu tunapotoka kule hatukupata msaada wa mtu mwingine. Yani ni wale watu ambao nilikuwa nao pamoja mara, yani nilioanza nao ndio niliokuendelea nao, wakanifikisha Ikelu kwa msaada wao. Basi ni wakanishusha hapa, nikalala huko ndani, nikawekwa ndani huko. Basi wakati huu hata kibaiskeli, mawazo ya kibaiskeli hayapo, kwa sababu sio hali ile ya kusema mtu atakuja kukaa kwenye kibaiskeli. Mama na mashamba yenyewe ndo ashauza, atafanyaje? Hapa padogo palipobakia, basi akawa anapambana kulima vibarua sana mpaka leo hii tunapoona.
2017 ilikuwa hiyo.
Ndio 2017.
Ukafika home ikabidi sasa utulie. Nipitishe kuja nisimulia kifo cha sister
2010
mwaka jana. Basi tuizungumzie kwanza 2018. Sababu hapo kwa mama si 2017.
Niseme kama ni 2018.
18 ndio ulirudi hapa home.
2018 ndio. 2017 nilikuwa kwa sister, 2018 nilikuwa hapa.
2018 hamna mabadiliko yalitokea.
Na hakuna.
Ilikuwa ni hivi tu, Luna anatoka nje anaingia ndani kulala, mama anapambana, tunakula, mama analima, au kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Luna alikuwa ndani na mama anapambana kutafuta hata kidogo ambacho anaweza kukipata
Mama njoo kae hapa, pole. Njoo kae hapa.
kwa sababu ya kumlisha Luna.
Okay.
Kwa sababu sasa mama anavyoendelea kupambana pale, ujue Luna hamezi dawa yoyote, kwa sababu ndio hivyo tena, hela ishakata. Hela ishakata kwamba hakuna hela ambayo naweza mimi kusema labda ataitoa ataenda hospitali ama ataenda kufuata popote pale dawa. Pale bado ni ngumu, ikabidi Luna awe wa kulala tu, hamezi dawa yoyote.
Na dawa hamna.
Dawa hamna na hela hamna ndio.
Hapo Luna anaumia nini kipindi hicho?
Luna akiwa na maumivu tu ya kawaida, kwa sababu ganzi ndio inayomsumbua.
Inamsumbua gani?
Ganzi. Sasa kuna dawa nilizokuwa nazo sasa zile zishaisha, nitafanyaje? Itabidi nitulie pale.
Na hapo kibaskeli hatujapata Luna.
Kibaiskeli hatujapata na hatujui wapi kitapatikana.
Hiyo 2017.
2019.
2017, 18.
2018, 2018.
Ikapita hivyo hivyo. Nisimulie sister. Ilikuwaje?
Dada aliugua tu kawaida. Aliugua kwa muda mrefu mrefu kidogo, lakini sasa unajua unaambiwa ukiumwa hata ikiwa siku mbili tatu, basi kwako wewe ni siku nyingi sana, kwa sababu naumia.
Aliugua muda mrefu kidogo.
Aliugua miezi kama miezi mingapi, miwili.
Nini kilimsumbua dada?
Ni maradhi tu ya kawaida.
Kwenye maisha unaweza ukafikia time ukatamani kama ukufuru Mungu, lakini Mungu hajatufundisha hivyo. Mungu ametufundisha uvumilivu wa hali ya juu sana, kwa sababu imagine yule dada ambaye alikuwa anapambana na kuhangaika ili kusudi Luna akae sawa. Kuna story ametusimulia hapa, walilazwa Kibaha wakawa hawana hata 2000 ya kula, ikabidi dada apande gari arudi Ikelu kutafuta maisha, na kweli sister alikuja akapambana mpaka wakapata nauli wakarudi huku. Ukuwepo mtazamaji, malaika wako alikuwepo. Sister anaumwa miezi miwili kitandani, anafariki dunia. Yule ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye kuiendesha familia hii, dada anapoteza maisha. Dada ndo alikuwa kamanda wa hii familia, leo anapoteza maisha.
19.
19 tukamzika.
Ndio. Ndio.
Dada anafariki, tulikuwa hatujapata baskeli bado.
Ndio. Tulikuwa tumepata.
Tulikuwa tumeshapata. Niambie baskeli ulipataje?
Baiskeli nilipata tu kwa msaada wa mamangu mdogo ambaye yeye alijitolea kusema mimi nitahangaikia kama unaweza kuikalia ukatoka nje, basi mimi nitahangaikia kuipata, yaani nitaipata popote pale, lazima niipate uitumie baiskeli.
Baskeli. Na kweli alipambana hadi ikapatikana.
Alipambana kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa aliugua, alipata kibaiskeli lakini kikawa yeye amepona, kikawa kimebaki tu, yule anaweza kukusaidia akakuuzia. Basi mamangu mdogo ndo alichokifanya pale, nikaikuta siku ananiambia basi kibaiskeli hiki hapa na nakusaidia, unaweza kukitumia kama unaweza. Kama unaweza kikalia, unakitumia basi unatoka nje unaotea na jua, unabadilishana mawazo na wenzio basi.
Hii ulipewa lini? Mwaka jana.
Ilikuwa ni mwaka jana ndio.
Ilianza baskeli, alianza kupoteza maisha dada.
Ilianza baiskeli.
Unajua kwa nini namuulizia sana dada? Na hisi toka dada alipofariki ndio ulizidi kuchanganyikiwa.
Ndio. Hii hapa ilinitoa kabisa na nilijikuta kati ya wale watu muhimu huwa nazidi kupungua. Kwa sababu niliamini hawa hawa niliokuwa nao hata kama ni wachache basi hawa hawa ni msaada mkubwa, lakini sasa hivi anapokuwa naondoka dada inakuwaje? Basi yote ya Mungu.
Nipitishe kutoka mwaka jana mpaka leo.
Ndio.
Ilikuwaje, maisha yakoje na kila kitu kikoje mara baada ya sister kufariki?
Baada ya sister kufariki, ninachoshukuru Mungu kwa sasa, kwa sababu hakuna sikukata tamaa. Niliamini kama tunapita. Kama tunapita basi itabidi tufikirie yanayokuja, tutengeneze kama kusahau, japo huwa alisahauliki, tutengeneze kama kusahau ili tupate kwenda kuishi vizuri bila stress yoyote. Mpaka leo tunaishi vizuri. Tunaishi vizuri Luna akiwa hamezi dawa yoyote. Pale vile vile kama ilivyokuwa mwanzo.
Lakini ana maumivu Luna.
Maumivu anayo, maumivu yanakuja, yanapotea, yanakuja, yanapotea kwa sababu ni siku nyingi. Yaani kama ni kiungo kishaunga tayari, lakini maumivu yale lazima atabaki.
Luna anaumia nini?
Luna saizi anaumia. Maumivu yanayomkuta Luna kwa sababu kuna ganzi, kuna sehemu yenye ganzi, kuna sehemu isiyo na ganzi. Sasa inapokuwa hakuna dawa inayotumia ambayo naimeza mimi. Maumivu yanakuja kwa sababu kuna nyingine kwa ya kutuliza maumivu, kuna zingine zinasaidia kuondoa ganzi, kupunguza ganzi. Basi ndio hivyo.
Kwa sasa hivi Luna hawezi kabisa kutembea.
Hapana, hawezi. Hapa yeye
Kabisa, kwa dokta alivyosema, alisema hivyo. Yaani dokta alisema kwamba ndo basi maisha yote.
hapana. Dokta aliniambia yeye mimi kuna uwezekano wa kupona huko na nikaja kutembea, lakini sasa vile vile kinachokuja kutufelisha ni hela.
Pesa.
Hela, tunapokuwa hatuna hela basi hakuna kitu kinachoendelea tena kwa Luna.
Na walisema unaweza kama hela inapatikana ni hapa hapa Tanzania au ndio masuala ya India tena?
Ni hapa hapa Tanzania kwa sababu masuala ya India yale yalikuwa ni ya wapigaji.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ikitokea Luna anatakiwa arudi wapi? Kibaha au?
Kama inawezekana zaidi zaidi ni kupata dawa.
Aha, kwa ajili ya maumivu. Lakini sasa Luna dawa zitasababisha usimame, siamini.
Ile dawa ambayo hiyo mimi naamini kwa sababu ya nini? Ni muda mrefu sijaitumia. Na
Hizo dawa zinaitwaje?
dawa kwa sababu tuliandikiwa.
Tuliandikiwa. Na gharama yake huwa ikoje?
Gharama yake ni 120,000.
120,000 dozi ya muda gani?
Siku 21.
Siku 21, 120,000.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tena baada ya siku 21 tena 120,000.
Ndio.
Ndio maisha ya Luna yataendelea.
Ndio yataenda kivyo.
Okay.
Kwa mpaka sasa hizi hakuna dawa ninayoimeza.
Sababu ya hiyo pesa.
Ebony FM imekuja Ikelu leo.
Ndio.
Watu wanasikiliza. Wameshajua Luna amekaa kitandani miaka 6, 7.
Miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Nini unawaambia watu Luna?
Mimi kiujumla wasikilizaji pamoja na wadau, kiujumla na pamoja na uongozi mzima wa Ebony FM, mimi kikubwa hapa ninachoomba, ninachokiomba, ninachokiwaambia wao na ninachokiomba kiujumla, naomba tu msaada kutoka kwao, kwa sababu leo hii simezi dawa kwa sababu sina pesa. Nikisaidiwa hata kiasi kidogo cha hela, basi naweza kwenda kupata dawa na maisha yakasonga, kwa sababu nipo napitia maisha, mamangu hana kazi yoyote na mimi nipo. Mama atahangaikia kupata shilingi 2000, lakini ile haina msaada wote, haisaidii kama mimi naweza kupata dawa. Kwa hiyo naomba tu msaada kutoka kwa wasikilizaji na wadau kiujumla.
Anaitwa Luna, hapa panaitwa Ikelu. Yuko kitandani mwaka wa 6 sasa, mara baada ya kupata ajali ya kufukiwa na kifusi. Leo hii Luna yupo, hajui hata anafanyaje. Lakini pamoja na yote, huwezi amini, Luna anaamini kuna siku atasimama. Haupo msikilizaji, malaika wako niko naye. Luna naamini kuna siku atatembea. Haupo msikilizaji, malaika wako niko naye. Luna naamini kuna siku atasimama, aipiganie familia ambayo leo mama amekuwa ndio anamhudumia Luna. Ukumbuke Luna ndio alikuwa anaihudumia familia. Dada yetu alifariki, Luna yuko kitandani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole na kuuguza, hongera na kuuguza.
Asante.
Luna yuko kitandani mwaka wa 6. Anakulaje, analalaje, unahangaikaje mpaka vitu vipatikane mama?
Nafanya vibarua tu ili nipate hela kwa ajili ya kumtunza yeye mwenyewe.
Niambie mama, vibarua kama vipi unavyovifanya?
Nikipata kibarua cha kupalilia mashamba, kulima kwenye nyumba, ndio naendelea kumtunza.
Kwa mfano kama kashamba hivi kanaweza kukupa shilingi ngapi? Unapataga kaeka au unalimaje?
Kama napalilia kwenye mahindi kama 30,000.
30,000.
Ndio.
Eka moja unalima kwa siku ngapi? Unapalilia kwa siku ngapi?
Anaweza kutumia siku 4, siku 5.
Inapatikana, lakini hizo eka zenyewe au ndio za shida.
Kipindi cha kifupi zinapatikana, zipo nyingi tu.
Pole, nimeambiwa umeuza maeneo, uliuza mashamba kama mangapi
Sana. Niuza mashamba mawili ila niligawa viwanja vitatu.
kwa ajili Luna apone?
Ndio, na shangazi yake alikata kiwanja kimoja kama vinne jumla.
Luna ni mtoto wako wangapi? Shangazi yako.
Ndio.
Luna ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Niambie siku ambayo ulipata taarifa mtoto amefukiwa, ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ilikuwaje Mama Luna?
Mimi nilikuwa Makambako kwa ajili ya mdogo wake alikuwa anaumwa alikuwa kwenye dispensary. Kwa hiyo nilipata taarifa siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 11. Kwa kijana wangu amefikiwa na kifusi, kwa hiyo yupo St. Joseph. Kwa hiyo ni wahi haraka, wapo wananisubiri mimi ili tuone gari tuende naye Kibena, kwa sababu hapa hawawezi.
Ukamkuta mtoto.
Nikamkuta wasema akifika mama yake basi tutawatolea ili muende naye Kibena. Kwa hiyo nilipofika mimi ndio wakasema ameshafika mama yake, wakasema ndio. Wakasema basi gari, wakasema gari liko njiani linakuja. Kwa hiyo ilipofika gari tukaondoka kwenda Kibena.
Kibena ndo maisha yakaanza hapo ya kuhangaika na hospitali.
Ndio kufika pale ndio wakampeleka moja kwa moja kwenye x-ray. Walipompiga x-ray wakamtoa kwenda wodini kulazwa.
Anaitwa Mama Luna. Najua unaona jinsi ambavyo anatoa machozi. Anatoa machozi kwa sababu huyu ndo mtoto wake. Ndo mtoto wake ambaye alikuwa anamtegemea, analeta kitu ndani ya nyumba. Imagine ukuwepo msikilizaji, malaika wako alikuwepo. Alikuwa yuko dispensary anamhudumia mtoto wake mwingine anayeumwa, akaletewa taarifa Luna amefukiwa na kifusi. Unaweza ukakufuru Mungu. Mama Luna anampenda mwanae, anatamani mwanae kae sawa. Iko time hata raha ya tumbo kuliona, lakini raha ya tumbo kuliona ukishajifungua mtoto akiwa ameshakuwa mlemavu hivi, unajisikia vibaya sana. Mama Luna,
Naomba unisaidie mtoto huyu ili aweze kupata nafuu, kwa sababu mimi mwenyewe anaposhinda amekaa hivi sijisikii vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe ulishamtoa mtoto wako Ukasema atakuwa anatembea, lakini sasa amerudi kwenye kukaa. Naona Baba, katika hili naomba msaidie, umpe wepesi ili aweze kutembea, maana peke yangu siwezi Baba. Naomba msaada kutoka kwako, maana wewe ndio kimbilio na wewe ndio nguvu, ndio kinga Baba. Naomba na kushukuru nikisema amina.
Amin. Yote mema. Anaitwa Joel Luaga kwa ajili ya kumsindikiza Luna. Huyu ni Mama Luna akikusimulia story yake. Kama una roho ya kibinadamu unaweza ukajikuta unatoka machozi kama mimi ambavyo nafanya. Mungu mwema mama, ataleta heri.
Asante,
Amen. Ikelu 91.9 Njombe, Tanzania. Ebony FM imefika kumuona Luna. Of course, kama ambavyo namuona. Yes, yuko kitandani mwaka wa 6, lakini bado ana smile. Ukimwangalia usoni bado anaamini kuna siku moja kitu kitakuwa. Asante Dodoma, asante Morogoro, Dodoma, Iringa, Tanzania. Mama Luna, muamini Mungu, mimi naamini ataleta kitu. Sawa mama?
asante, amina.
Amen. Kusini mwa Tanzania, wakikuuliza inaitwaje, waambie inaitwa Thamani, eh? Wakikuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Wakikuuliza inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka, watawaka. Kwa ntukuita akila, waambie kama Lupe Fugele na Yuveve. Of course, yuko mwana atawaka. Communicate, mwambie Loonge Kardinali. Yuko mwana mwingine atauliza tena kuna nini tena? Mwambie Edo yuko Ikelu kwa mamake Luna pamoja na Luna. Of course, Luna yuko kitandani mwaka wa 6. Mungu mwema, iko siku kitaeleweka. Balozi, lakini sio ya nyumba 10. Hala.
Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy, Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.